Akimaanisha kwamba mmekuwa wa Kristo, mmekuwa watu mnaomfuata Kristo. Kwa maana hiyo mnatakiwa kutembea, mnatakiwa kuishi, mnatakiwa kuenenda iwapasavyo watu wanaomfuata Kristo. Watu wengine wanaishia kuamini kwamba Ukristo ni dini, wanaishia tu hapo. Kwa hiyo mtu akishaitwa jina la Kikristo anajua amemaliza, kwamba tayari ameingia katika Ukristo. Lakini kumbe Ukristo ni maisha, na Mkristo ni mtu ambaye amechagua kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa kuna vitu lazima vionekane mtu anapokuwa ameamua kumfuata Kristo. Ni sawa na mtu anapokuwa ameingia kwenye msafara wa rais. Kwa mfano, mtu anapokuwa ameingia kwenye msafara wa kiongozi, lazima afanane na ule msafara ambao amejiungamanisha nao. Najua ninyi mmewahi kukutana na misafara ya viongozi. Kwenye ile misafara huwa kunakuwa na magari mengi. Hebu tazama yale magari unapopishana nayo au yanapokuwa yanapita, utafikiri magari yote yanaendeshwa na dereva mmoja, yanatembea kwa namna iliyo sawa. Ni kwa nini? Kwa sababu wale watu wapo katika msafara mmoja wa kiongozi fulani, lazima watembee inavyostahili, lazima watembee inavyopasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshawahi kuona gari kwenye msafara ina overtake gari ya mbele yake? Huwa haitokei. Hautakuta mtu anaenda ku overtake kirahisi rahisi. Wanatembea namna hii, wapo kwenye msafara, wanaenda kulingana na utaratibu na masharti na kawaida ya msafara huo. Sasa hata tunapokuwa sisi tumeamua kumfuata Kristo, maanake tunafanyika wa Kristo. Kinachotakiwa ni lazima tutembee inavyostahili mtu aliye katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni lazima kuna vitu tujilinde navyo, lazima kuna vitu tujitahadharishe navyo. Lakini katika Mathayo sura ya 16 mstari 24, Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ajikane mwenyewe au bebe msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kumfuata Yesu ni swala linalohusisha pia mtu kufanya maamuzi ya dhati ya kujikana mwenyewe, maanake kuacha baadhi ya vitu na kumfuata Yesu kila siku. Lakini swala pia la kumfuata Kristo na kuwa Mkristo sio swala la dakika mbili na kupumzika, dakika mbili au siku moja, siku mbili, wiki moja, mwaka mmoja na kupumzika. Unapochagua kumfuata Yesu lazima umfuate bila kukoma. Na ndio maana utamsikia Yesu anasema aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika siku ile Yesu alipokuwa anateswa, utakuta Yesu alibebeshwa msalaba wake kuelekea Golgotha. Pale mahali walipokuwa wakisulubiwa watu. Yesu alipobeba ule msalaba hakuweza kuubeba ule msalaba mwanzo mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa na alikuwa amechoka. Ilifika wakati ule msalaba ukamshinda, akawa anatembea anaanguka na ule msalaba. Lakini utakuta wale watu waliokuwa wanamsulubisha Yesu walimshurutisha mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya aubebe ule msalaba mpaka Golgotha. Ule msalaba hakuruhusu uwekwe chini, na msalaba ndugu zangu hauwekwi chini. Unapoamua kumfuata Yesu, unamfuata Yesu bila kuacha. Unapochagua kuwa Mkristo ni maisha hayo, lazima uishi hayo maisha kila siku. Sasa katika kuishi maisha hayo, lazima kuna vitu tunatarajia vionekane katika maisha kwako kama Mkristo. Kwa hiyo mtu anapoenda katika mafundisho ya Kristo, ndiyo kusema kwamba huyu mtu amekuwa Mkristo wa kweli. Sasa ni mambo gani yatakayoonekana ikiwa mtu huyu amekuwa ni Mkristo wa kweli? Mambo gani yatakayoonekana? Au ni kitu gani ukikiona kinatakiwa kikujulishe kwamba huyu ni Mkristo wa kweli? Usipokiona kikupe mashaka na wasiwasi.